Sifa na utukufu.
Asante Baba.
Ninalibariki jina lako Mwokozi, ninakubariki Mungu, ninakubariki na majeshi yako, ninabariki na neno lako, ninabariki uweza wako.
Asante Mungu. Asante Yesu. Asante Mungu, maana unastahili. Ninakubariki Mungu, ninakubariki Jehova.
Pokea sifa na utukufu kwenye kiti chako cha enzi.
Asante Baba, pokea mwenye enzi.
Utukufu wako ukurudie wewe mwenyewe, hata katika ibada hii, hata katika maisha ya watoto hawa, hata katika dunia hii, kwa jina la Yesu, amen.
Asante Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ukurudie peke yako Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba utasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 4.
Amen. Neno la Mungu linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tunakumbuka siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka kwa wanafunzi wa Yesu.
Amen.
Haleluya. Ambayo ilikuwa ni ahadi ya Bwana Yesu ya kwamba sitawaacha yatima.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikufundishe uelewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wako wengine wanasema Roho Mtakatifu ndio Pentecoste, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi nakwambia Pentecoste si Roho Mtakatifu. Pentecoste ni namba 50, kama unavyohesabu 1 mpaka 50. Kwa hiyo ni siku ile ya 50 Roho Mtakatifu alishuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Kiebrania namba 50 inaitwa Pente.
Koste.
Kwa hiyo umekwenda huko kwa Ebrania utaambiwa change yako ni Pentecoste. Receive Pentecoste. Your change. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona mnashangaa? Tuende pale Mungu anapotaka.
Amen.
Si michomoke chomeko. Unajua hata mimi sio Mpentekoste, mimi si wa 50 bwana.
Amen.
Hata mimi ni mwokovu, nimeokoka.
Amen.
Na Roho Mtakatifu si 50.
Kweli.
Vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mtu anasema mimi Mpentekoste.
Ndio.
Hata mimi nilijiitaga Mpentekoste, lakini akili imerudi. Nilipewa na Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Alinifundisha mbinguni, sasa nayaleta duniani.
Amen.
Njia ya Yesu itengenezwe.
Amen.
Mpaka njia ya Roho Mtakatifu imeharibiwa. Leo ninapita maeneo fulani ambayo atanionyesha yatoke, yatoke, twende.
Amen.
Au sio?
Amen.
Mbona unashangaa? Muulize mtu yote na usomi wake na digrii zake, sio na dokta. Pentekoste ni Roho Mtakatifu.
Hapana.
Tunaimba kama siku ya Pentekoste, kama siku ile ya 50, yani ya kukumbuka siku ile Yesu alipo watumia, au sio? Sio kwamba mimi Pentekoste utakuwa mbwe ni mtu wa 50 50 tu.
Amen. Kweli.
Mimi Pentekoste mtakatifu na kwenda mbinguni, utakuwa mtu wa 50 wa kwenda mbinguni. Hey!
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni vizuri kujua kitu ambacho wewe unakifanya.
Kweli.
Tusiwe mbumbumbu. Haya, kwenye majira mbumbumbu, saa 7 tunasema saa 1, 606 tunachukua. Wameichezea Christmas wakatuletea ile jamani nafanya fanya hivi faraki za Christmas. Haya, Pasaka wakati akatuambia ndio Easter, ile ni Mungu mke. Na Roho Mtakatifu hivyo hivyo tena. No.
Amen.
Nitainyosha injili dunia nzima.
Amen.
Sio kama ukisikia wewe Mpentekoste unakwenda wewe ni wa 50. Mimi si Mpentekoste. Mimi nimeokoka.
Amen.
Wala Yesu hajaleta Upentekoste. Yesu mwenyewe anajua Pentekoste ni 50.
Kweli.
Si alikuwa huko huko?
Ndio.
Sasa 50 ina maana siku, wanasema siku, si ndio?
Ndio.
Siku ya Pentekoste, siku ya 50. Kuna Day of 50. Wewe kwa lugha yako siku ya 50 hebu itaje? Firi wa 50. Horo. Sasa Mungu yeye ni ameleta lugha zote. Hizi lugha lazima tujue kuzitumia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninayo furaha leo mtaenda kumuona Roho Mtakatifu mpaka mfurahi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu kwa Kiingereza anaitwa Holy Spirit. Haitwi Pentecoste tena. Unaona hapo mambo?
Ndio.
Kwa Kijerumani hivyo hivyo, lugha nyingine hivyo hivyo. Hata tumia kamusi yako tafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Kiswahili inaitwa Roho Mtakatifu. Haitwi tena ngapi? 50. Kwa Kiebrania anaitwa Rua Hakodeshi. Rua Hakodeshi ndio Roho Mtakatifu, sio Pentecoste. Kule Yesu mwenyewe alikuwepo, anajua anawaambia wanafunzi wake kwa lugha ya kule, nitawatumia Rua Hakodeshi. Sisi tunasema Pentecoste. Mnaona sasa?
Amen.
Na kwa Kiebrania roho ni rua. Kwa Kichaga wanasema rua ni nini?
Mungu.
Mnaona sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuelewe sana kitu tunachokiabudu.
Amen.
Utaabudu mapepo.
Kweli.
Mungu ni kweli.
Amen.
Sawa mama? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana kimya jamani. Sasa Roho Mtakatifu alipokuja, ukisoma Biblia, Bwana Yesu asifiwe,
Amen.
alishuka, watu wakajikuta wakinena tu, si ndio?
Ndio.
Sasa iko namna ambayo si ya Roho Mtakatifu ya kweli. Maana kuna watu ili apokee Roho Mtakatifu anapigwa kibao.
Kweli.
Unapigwa nini?
Kibao
Hivi amemtuma akudunde, amekutuma akusaidie rafiki yangu.
akusaidie.
Huyo si Roho Mtakatifu.
Kweli.
Cheki Biblia ilivyo, alishuka. Yuko Roho Mtakatifu mwingine. Ukitaka kujazwa Roho Mtakatifu unaambiwa njoo. Njoo. Roho Mtakatifu ajazwi kwa kama upepo, kutengenezwa kama unajaza. Leta maiki. Tunaambiwa nyosha mikono juu. Nataka kujazwa Roho Mtakatifu. Sema asante, asante, asante sana. Pokea, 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 pokea. Kakae, hiyo ni dash feki. Utapokea roho ambayo ya kukufanya wewe usinyanyuke ukafikiri Roho Mtakatifu.
Kweli.
Anakujaga mwenyewe, anakuchagua say anavyokuona moyo wako.
Amen. Amen. Amen.
Hii kuambiwa unajazwa Roho Mtakatifu, haya sema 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 sasa sasa sasa, utazungumza mpaka utakuwa mental, utakosea tena unakwenda.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Utukufu kwa nani?
Kwa Yesu.
Aya. Cheka. Dunia imeharibika. Oh. Njoo ofisini, piga magoti. Sema sasa sasa sasa, utakuwa tata. Unaingizwa roho nyingine. Maana yuko shetani aliye mbinu ya kujaza roho mchafu.
Kweli.
Anaingia, yeye anakuja, anakufuata, na leo atakufuata yeye mwenyewe ajuavyo.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Yeye, hebu nisomee, ngoja tuendelee. Nataka unielewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nisomee, soma Yohana 15:26.
Yohana 15 mstari wa 26. Lakini ajapo huyo msaidizi nitakaye wapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Amen.
Turudi. Si Roho Mtakatifu ni msaidizi?
Ndio.
Hivi umeshajiuliza Akatutumia msaidizi. Huyu msaidizi ana connection na Mungu na Yesu.
Amen.
Hata saa unakufa wewe hujijui, atakuombea.
Amen.
Tunadanganywa, njoo ofisini umekufa tutakuombea. Wao wamekuwa Roho Mtakatifu.
Hapana.
Moja hiyo. Pili, unaweza ukawa umejazwa Roho Mtakatifu, si msaidizi. Wakija wachawi, mimi nakwambia Roho Mtakatifu anapambana nao.
Ndiyo. Amen.
Hata ujapolala nasema anakulinda.
Amen.
Sasa iko shida, watu hawana Roho Mtakatifu. Wana Roho Mtakatifu wa tara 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 tara.
Kweli.
Na inakuwa ni nguvu inaingia ndani yako mpaka mdomo unakaa ting, unadunda. Kwa nini? Ile roho inaongeza mambo ambayo utachukuliwa na ufahamu wako katika ufalme mwingine. Itakuombea mambo ambayo usiyajua ya kukuua wewe, saa ingine hata na kukutenga na Mwenyezi Mungu, kukutenga hata na baraka zako.
Kweli. Kweli.
Ndiyo shetani alileta mchomoke huo. Hivi umeshajiuliza kwa nini watu wengi ambao unasikia wananena wana maisha mabaya sana? Fanya survey utaniambia. Nakwambia chunguza. Chunguza, wana shida mpaka sasa. Huyu msaidizi anasaidia nini? Yaani yule roho aliyeingia ambaye si roho wa Mungu, hizi njia anaendelea kuharibu, kuyaharibu maisha yake, kuyafunga funga, atabaki kufungia suruali mpaka panabaki mlokole.
Kweli.
I am sorry, mimi si mlokole wala namba 50. Okay, mind message nimekwambia.
Amen.
Kweli nakwambia. Angalia hii watu inanena hii. Wana shida hatari. Huu wasoko. Iko ya Roho Mtakatifu. Umeshamsikia nabii na mimi hata siku moja ninanena?
Hapana.
Nilishanenaga mimi, kumbe nimejifungia hata nisiwe mtumishi. Ile roho sasa inaniongoza, inaniombea, inanifarakanisha na Mungu. Hata wewe unaweza ukawa unafarakanishwa na hiyo roho. Unaomba nyingine unasema mimi mjinga, mimi mjinga, mimi utakuwa mjinga tu. Siku ya Roho Mtakatifu jazweni, jazweni ni kunena, mnafundishwa kunena kaka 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 gana king. Roho Mtakatifu hajaki kwa kutengenezewa mazingira.
Amen.
Hajaki kwa kuangalia sura yako.
Amen.
Anakuja kwa kuangalia moyo wako. Na kutoka kwa kuhani ambaye ana Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Ukiingia kwenye nyumba unaweza ukampata huyu jamaa kwa kuingia hizi za michango michango. Hivi nikuulize, mbona tunakuwa wajinga, hatuna akili? Ni wakati mataifa kukataa kuwa wapumbavu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni wakati wa kuwa kama Yakobo wajanja mbele ya Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Mimi amejaa Roho Mtakatifu Bwana.
Amen.
I don't care chochote, ninasema kweli.
Amen.
Yeye ndiye ananiamsha, ndio naamka.
Amen.
Ukatae unaone nisiamke, nitaamka, ninatunda na wewe nataka twe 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 twende.
Amen. Amen.
Na wale waanza washughulikia.
Amen.
Sikuja kucheza hapa katika dunia hii, nimekuja kufanya kazi ya Mungu perpendicular inavyotakiwa.
Amen.
Sio
Amen.
mimi si mnafiki.
Amen.
Utaambiwa kwa jina la Baba, Roho Mtakatifu, leo ibada ya wajaze. Huyu msaidizi ndiye amekuja kufundisha upumbavu, watu wadanganywe. Maana kwa Kiebrania kubatizwa inaitwa baptizo, yaani kuzamishwa. Unamwagiwa maji hapa kichwani tu. Mbona nyinyi ni waongo hivi? Oh yo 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 yo. Tusimchezee Roho Mtakatifu.
Amen.
Hii ni dhambi isiyosamehewa.
Kweli.
Watu wanafundishwa kuna kuokoka, wakati Roho Mtakatifu amekuja kushuhudia watu waokoke. Lakini mnaweza mkawa katika kanisa la kuokoka, atakaje Roho Mtakatifu mnaingizwa kwenye kisima king, hakuna kitu. Wizi, uchawi, ushirikina umejaa. Kwa hiyo maisha yanaharibika. Nataka watoto wangu Roho Mtakatifu wa flow.
Amen. Amen.
Atakuombea habari ya maisha yako.
Amen.
Atakuombea hata habari ya kesho. Kwa kila siku watu ni kwenye mikosi mikosi tu.
Amen.
Nini, yuko wapi? Roho Mtakatifu yuko, ana mbegu, nataka leo ni msechi atoke.
Amen.
Na pale alipokaa pasipo kujua roho wa kichafu atoke.
Utampokeaje? Baba yake Roho atamtumisha na kuombea. Yeye na yeye amempokea kwa namna ya na wewe amekuambukiza.
Kweli.
Amefanyaje? Ni kwenye redio, hori ya masoko, umesikiliza, imekwenda.
Amekuambukiza.
Umetoa sadaka yako, ro, imekwenda. Halafu unajiona wewe una dhambi, hujui ni wapi, na kufundisha kwa ndani ndani.
Amen.
Yote amenifundisha Roho Mtakatifu.
Amen.
Si anakaa mbinguni.
Amen.
Wengine tunaambiwa ni kanjiwa kana chui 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 chui. Wewe, nafsi ya Mungu sio njiwa.
Kweli.
Walimtumia tu ile ndege kumtambulisha Yesu pale, maana ni viumbe vyake.
Amen.
Maana wangesikia sauti mwingine angesema ni yule, akapotea Yesu asijulikane.
Kweli.
Huyo ni huyo. Sasa mnabaki kuabudu njiwa. Tumrudisheni utukufu Mwenyezi Mungu.
Amen.
Unajua kwenda mbinguni hakuna sijui upendeleo, ni black and white.
Kweli. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu Roho Mtakatifu, nashangaa watu wanapigwa makofi, unapokea unanena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanapeana Roho Mtakatifu kwa kukumbatiana na kubusiana. Hivi Roho nimekuambia ni mtu. Roho anaonekana.
Hapana.
Tusidanganyike tena.
Amen.
Amenituma habari njema.
Amen.
Ninakwenda kufanya deliverance, kama ipo yani itatoka toka.
Amen.
Mimi nashangaga watoto wengine yuko kweli ya kunena ya Mungu. Sawa sawa.
Ndio.
Naangaliaga, leo nimechoka, acha nipasue tu.
Amen.
Kumbe ni pepo saa ingine limekaa mdomoni. Lakini wewe hujui. Vipi jamani, mbona mnakaa kimya sana? Habari njema hiyo eh?
Amen.
Habari
Njema.
sio kusema we ni mtu wa 50 unakwenda mbinguni. Mimi sio mtu wa 50. Mimi nataka niwe namba 1 katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Hii namba 50, safina ikijaa utabaki.
Kweli.
Ulitamkalo ndio. Kwata kwa namna hiyo. Eti nimejazwa Pentecoste. Tajaa 50 tu, 50. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Christmas wamechakachua. Pasaka wamechakachua. Roho Mtakatifu wamechakachua. Nani? Majira wamechakachua. Msiamini tu wazungu na wenyewe sasa waje wafundishwe, wafuate ukweli, wapone.
Amen.
Maana kupitia watu wachache ambao wameingia kwenye ufalme wa shetani wamebadilisha.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu nimezungumza, kwa nini watu wengi sana wanaonena ndio wana shida sana, wanalala kanisani? Oh, haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Baba yenu mimi sauti yangu umeshasikia na balika. Haleluya. Utamjua mtu kwa hata kwa nini kwa sauti yake. Kama ana flu utamjua. Ana kikohozi utafanyaje?
Tamjua
Sasa wangapi zimepita hizo?
wengi.
Utapiga unasema na sauti ya Roho Mtakatifu asiye imejaa, kumbe imejaa na ile ya roho mwingine wa mchomeko. Utaomba, mimi nakwambia mpaka jasho litatoka, mpaka nguo ya ndani italoa na bukta. Ukitembea nje inaonekana sasa huku na matope matope. Unaanza kutembea kinyume nyume, kinyume nyume. Haleluya!
Amen.
Lazima nikufundishe kidogo alafu tuingie kwenye maombi Bwana.
Amen.
Maombi tu bila kufundishwa neno haikusaidii kitu. Hebu soma Rumi 8:9.
Neno la Mungu linasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamumfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyu si wake.
Sasa mnaelewa? Asiyekuwa na Roho Mtakatifu si wa Mungu.
Kweli.
Sasa tunapumbazwa, unapewa roho wa kutandikwa makofi. Ukisoma neno unaona mimi ni wa nani?
Wa Mungu.
Alalala. Unalazimishwa hapa, omba, pokea, na huko unakuwa mento. Ukiamka ni kesho, nimezunduka, nimempokea. Umempokea pepo wa kukufunga maisha yako.
Ni mambo yamefichika. Na tutakwenda kufungua, utaona watu watakapotoka mapepo wakifikiri wana Roho Mtakatifu.
Amen.
Yanaishi.
Kweli.
Ni kitu usichokiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kweli mmempokea Roho Mtakatifu, tunabatizwa na ibada kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Uongo?
Kweli.
Kuna michango. Mungu anasema leta pesa ndio utafunguliwa. Yuko wapi huyu msaidizi wa kuangalia Yesu alivyosema na neno la Mungu mmepewa bure, toeni bure?
Hayupo.
Atakwambia haleluya, Roho Mtakatifu mwaminifu sana. Oh, amemsaidia mama, ameenda kukopa pesa zote benki kaniletea. Wewe unaenda kunyang'anywa mali. Cheka. Mimi Bwana nimetupwa kama Yesu alivyokuja. Yesu alikuja kuleta upanga, alikuja kuondoa amani.
Amen.
Sasa si amani ya vita, ni amani ya kiroho.
Amen. Amen.
Vile vinavyokushikilia usikie, vikusaidie vya kweli. Unapovifuatilia utashangaa wale wanaofuatilia wanakuchukia. Ndio vita, lakini twende twende mbele.
Amen. Amen.
Nazo napenda uongo uongo tu. Mimi sitaki mambo ya uongo hapa, sitaki. Sijui muombe mtu ela Bwana anasema, yuko wapi Roho Mtakatifu walio ndani yake? Usitishwe na mtu ananena alafu anakuambia Mungu anasema ili tatizo lako leta 100,000 na kufungua. Hana Roho Mtakatifu, ana roho ya kijambazi.
Kweli.
Wanaenda kwa waganga watumishi wengi. Si roho inawekwa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiri unakwenda mbinguni. Yuko Roho Mtakatifu, lazima ujazwe. Hata siku unakufa, yeye ndio anakutangulia kuelekea mbinguni mahali alipo Yesu.
Amen.
Oh, unakufa na limzimu na lidini. Usitaki kuokoka. Ya. Hivi Roho Mtakatifu, eti unapokea Roho Mtakatifu kuanzia kwenye ubatizo.
Ndio.
Roho Mtakatifu anaingia kwenye kisima.
Hapana.
Jamani, anaingia kwenye kisima?
Hapana.
Umeingia mwenyewe na maroho mengine.
Kweli.
Unabatizwa kwa jina la mchungaji, umeingia na maroho mengine. Roho Mtakatifu akamwaya. Maana roho kweli anaishi ndani yenu. Akiwa anaishi ndani yenu, utafanyiwa la kweli.
Amen.
Kama ni ndani ya kuhani atakufanyia la kweli. Na wewe utapokea nini? La kweli.
Kweli.
Atakuambukiza la nini? La kweli.
Kweli.
Na ndio maana Biblia inasema jinsi alivyo kuhani na muumini wake na mtoto wake ndivyo ukitaka.
Alivyo.
Lakini maana wengine akamwambia mimi baba yangu mtu fulani jangili wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uwe mwana wa Mungu safi, nikuombee, nikusaidie.
Amen. Amen.
Hii maombi watu naomba. Kwa nini waomba? Jambo la pili, kwa nini waombaji sana ndio wana matatizo? Si hapa, huko hatujapita. Na hata hapo ukija utashangaa, unaomba kidogo tu mambo yanafunguka. Hiyo roho chafu ya inakufunga.
Amen.
Ile roho chafu inakubeba pasipo kujua. Maana shetani ana hasira na wewe. Na nimekuambia leo unatakiwa una hasira na yeye, hujui anakuwazia nini.
Amen. Amen.
Lazima na wewe umwazie shetani mabaya na maadui yake mabaya.
Amen. Amen.
Usiwe mnaenda wote kupigana, kupigana vitani. Mimi nampiga tu pale kwenye kichwa, nti piga furu. Yeye akikuotea umekwenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumuta. Lazima upige kijasiri na waone kitu kinatokea.
Amen.
Sasa kulikuwa kuna roho ambaye ilikuwa inawajulisha hata manabii, unasikia yule atakuwa rais, yule atakuwa vipi. Sasa mwanze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na bado wataendelea kushirikiana wao kwa wao, watapigana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana aibu sasa imekuwa shetani anawaadhibu. Mlikuwa wapi msiwadhibiti wale wanaosema kweli, maana mambo yangu hayaendi tena. Wataanza kutukanana. Yule alisema hivi, yule alisema hivi. Yule alisema hivi, yule alisema, watakana kwenye mitandao na kwenye matv. Yule wanajivua nguo.
Kweli.
Mtumishi wa Mungu sio mwanasiasa.
Kweli.
Wewe hubiri. Sio kwenye siasa ukisikia bungeni leo kitu hiki, leo amesemaje hichi, leo hiki, ni kuhubiri habari ya Yesu.
Amen.
Sawa, si michanganyo changanyo.
Amen.
Bwana Yesu amefanyaje?
Amekataa
Sasa nchi kama ina watumishi wenye roho wa kipepo inakuwaje?
shida.
Na waumini wanakuwa wa kipepo. Tanzania nakwambia ni nchi ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Niliwaambia miaka iliyopita 4 5, sasa wanaanza kuona. Wengine wanaanza itakuwa nchi imebarikiwa kweli.
Amen.
Nani alianza kusema?
Wewe.
Kasomeni kwenye blogo miaka mingapi?
Huyu amechanganyikiwa, huyu bwana mdogo huyu amechanganyikiwa. Roho Mtakatifu hajachanganyikiwa. Roho wao wa tiririri amechanganyikiwa.
Amen.
Na kwako liko jambo tatamka litatokea.
Amen.
Roho Mtakatifu yale yaliyoshuka, au huyo roho aliyeingia kwa kuchapwa makofi atanitambua.
Amen.
Au ulitoa hela ujazo Roho Mtakatifu nitamshughulikia.
Amen.
Yeye ni msaidizi wa kutuombea sisi, wa kukunyanyua sehemu ulipo huwezi kupita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu akiwa jangwani, amechoka, ana njaa, shetani anamjaribu kubadilisha hilo jiwe liwe. Roho Mtakatifu amejaa ndani yake, anamwambia mtu aishi kwa mkate tu.
Amen.
Wewe vipi? Yohana alikuwa jangwani, naye amejazwa Roho Mtakatifu. Sasa imekuwa sasa maisha ni kushindwa, biashara umeona jaza Roho Mtakatifu inakufa, maisha yanakufa, vyeo vinakufa. Alafu sasa ukiingia kukutana pale Mwenyezi Mungu alipo pa kweli, umesikia?
Ndiyo.
Kama hujafunguliwa, hawa jamaa wanafanya haraka kufunga vile vitu haraka haraka, lazima waachilie haraka haraka, alafu tele. Sasa mimi nashangaa kuna watu wanataka kufunguliwa kidogo kidogo. Ni kuwaiana, ni nini?
Kuwaiana.
Na wao nitawawahi.
Amen.
Mnanielewa sasa?
Amen.
Kwa hiyo sasa unapokuwa na Roho Mtakatifu, ngoja nirudie. Kaona watumishi fulani, yani nishangaa nikasikia, lakini kumbe wako Tanzania hata Mungu hawajui. Ikifika time yao nitawataja. Yaani hawamjui hata Mungu hawajui.
Amen.
Wamepewa hivi vuvuzela hivi ya kupulizia. Maana katika siku kama ya leo watu wananyanyuliwa tena kiwango kingine.
Amen.
Maisha, imani zazidi kukua kiwango kingine.
Amen.
Lakini kama inaendelea kupigwa makofi, simama, na unadondosha ting, umekoma. Akili inaondoka. Unakuwa tu kiajabu ajabu. Sitaki wokovu. Jamani, Yesu alileta kitu super.
Amen.
Na kushangaa ambao hutaki kuja kuwa super. Unataka kuwa regular regular tu. Yupo kwa ajili yako.
Amen.
Haijalishi umepita wapi, usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa kukataa kusema wewe ni Pentecoste, wewe si 50.
Amen.
Wewe ni mwokovu, wewe ni Mkristo.
Amen.
Roho Mtakatifu atakuombea. Yako mamikosi, yako madeni, yako wapi ya kuyafukuza? Unabaki unasema Mungu anipendi, anakupenda.
Amen.
Ulikutana na mahali ambapo tu hakuna mbegu ya Roho Mtakatifu.
Kweli.
Na ndio maana ambao wale waliokuwa na roho wa kweli wataenda pale kwa roho wa kweli.
Amen.
Usishangae mtu anajiita Mkristo lakini na yeye anaenda kanisani kumbe kwa mapepo tu. Sisi zote ni mashahidi. Mimi ni namba moja, nilikuwa Mkristo, lakini nilikuwa nasema kwa jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu. Tena nikakosa adabu kabisa, nikamfanya Roho Mtakatifu namba 3. Mungu nisamehe. Roho Mtakatifu nikamfanya ishara ya kujumlisha. Mungu akusamehe na wewe.
Amen.
Usimwendee Mungu kwa kuomba kama mwizi, unanyatanyata hivi. Umekuwa ninja au umekuwa mtu wa karate? Yeah. Yeah. Limnyoka ndio linafanyaga hivyo. Nenda kwa Mungu mbele zake bila usanii.
Amen.
Hii Roho Mtakatifu anataka kila mtu aokoke.
Amen.
Uokoki hauna Roho Mtakatifu.
Kweli.
Tungekuwa na Roho Mtakatifu hakuna mtu anaibua nyota hapa.
Kweli.
Si anaomba, si anapigana?
Ndio.
Kazini ya kuharibiki iko wapi? Inawezekana huko hapa bado kama hiyo kitu haijatolewa hiyo mbegu, hata kaa ajae, maana yeye ashirikiane na giza. Aliyetangulia ana uhai wa kukaa. Sasa ng'oke, yupo ndani anaishi.
Kweli. Amen.
Utasoma Biblia sana ni zero. Unampenda Mungu unashangaa. Unafunga ile unafunga na kuomba ile roho bado ndio unaenda kuwa mtumishi ovyo ovyo tu. Wokovu wako unakuwa ovyo ovyo, unabaki kulaumiana. Usiogope.
Anakupenda dada, anakupenda mama.
Amen. Amen.
Maisha yako mwambie yatengeneze.
Amen.
Lakini mara ngapi umeambia roho ya kuja kofi ndio unapigwa kibao. Haya, tasikia Holy Ghost. Holy ni nini? Eh?
Takatifu.
Na Ghost? Holy Ghost Church. Oh Jesus, Yesu ni mzimu. Usiige mambo ya kilugha lugha ujui. Oyo. Ghost ni mzimu. Ni nini?
Mzimu.
Kasome kwenye dictionary kama una katafute. Ni nini tunapelekwa? Sasa kwenye ulimwengu wa roho ni mzimu mchafu, maana Mungu hana mizimu. Mizimu ni majitu ambayo hajaenda mbinguni.
Kweli.
Sasa mzimu mtakatifu ni mtu alikuwa mzuri hapa duniani, amekufa lakini amekuwa mzimu, kwa hiyo anamuita mzimu mtakatifu. Naelewa jamani?
Ndio.
Utasomewa Biblia sana, roho itendayo kazi hujui. Roho ya kusubiri Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu amenuzunika sana, mwangalie mchungaji wenu. Anasema naanza na wengine wanaitikia. Hebu act tu. Act tu nawafundisha kwanza. Hujaisikia? Inashuka nguvu. Twende. Twende wewe fanya unajifunza kama iko inatoka. Rema saka wa mwangalie mchungaji. Asa mama vierere ndio wanaanza hai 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 hai. Bwana anasema mmekuwa wagumu sana. Wabaili wakubwa nyie. Mnajiangalia matumbo yenu tu. Kwani yeye mchungaji kama na Roho Mtakatifu anayemsaidia hawezi kumwangalia yeye kumwombea tumbo lake? Nakuja kuleta leta aibu hapa. Naenda Uingereza, wangapi wananienda? Yaani ukinilipia tunaenda wote na wewe. Baraka zitakufuata wewe. Bwana akisema na wewe unafanya mwenyewe, au sio?
Amen.
Si makwazo. Iko wizara Roho Mtakatifu ataangalia yapi alikuwa amekwambia usikilizi.
Amen.
Roho Mtakatifu ataangalia neno lake alikuwa anakuongoza wewe, unaenda tofauti. Unashushwa max, labda umepata neema ya kwenda mbinguni, utalipwa sawa sawa na ulivyofanya.
Kweli.
Maana tutamtumikia Mungu hata mpaka mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okoka. Roho Mtakatifu anakuhitaji.
Amen.
Sio kaambiwa kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu alafu kuna kuabudu sanamu. Hakunaga Roho Mtakatifu hapo.
Kweli.
Nakwambia hakuna. Sijui umekufa mwaka fulani unakumbuka tukufanyia ibada. Hakuna. Si usije tukadanganywa tena. Sisi tunajifanya Roho Mtakatifu. Tunaanza kumwombea, mkumbuke Mungu msamehe afike kamanda mahali pema peponi. Haiwezekani mtu na Roho Mtakatifu uambie watu waende mahali pema peponi. Wakati Biblia inasema Yesu alitoa mapepo, alipiga mapepo. Alikuwa amejaa Roho Mtakatifu leo. Mapepo aende pepo. Tutangulie, ameenda kwa mapepo, kwa kinywa chako utakwenda na wewe. Tengeneza maisha yako.
Amen.
Sikubali kuwekewa Roho Mtakatifu kwa makofi au kutandikwa viboko au kumwagiwa maji. Wewe umekuwa mchicha.
Hapana.
Ilikuja Roho ya Mungu kama nini?
Kama uvumi wa upepo.
Au sio?
Amen.
Na baada pale wakaongezeka, wakawa 3,000, 5,000 kuendelea. Na wewe maisha yako yataujazwa tena kuongezeka zaidi na zaidi na zaidi.
Amen. Amen.
Anayefanya kazi hiyo ni Roho Mtakatifu, sio wewe.
Amen.
Mafanikio yanapokuja usijiinue ni mimi, mtukuze Mungu.
Amen.
Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu utukufu, anaponyanyuka ana degree, ana elimu. Mimi nimejitahidi sana. Wewe mrudishie Mungu utukufu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu, he is your friend.
Amen.
Na akiwa rafiki yako, hata kama iko ndani ya pasta, yule pasta anakuwa rafiki yako. Ni nabii anakuwa rafiki wako.
Amen. Amen.
Haangalii vitu vyako.
Amen.
Haangalii Wenye pesa njoo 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 njoo.
Amen.
Roho Mtakatifu ni nafsi mojawapo ya Mungu.
Amen.
Mungu si masikini, ana kila kitu.
Amen.
Oh, utasikia mtu anasema na Roho Mtakatifu lakini anauza bangi, anauza kokeni. Wako wengine hata wakati wa kuhubiri lazima apulize ile marujuana. Alafu au anywe ile kitu kalikali inaumiza macho ile. Nafanyaje?
Naumiza macho.
Akisimama hapa, tena nikishakunywa mbili, asile nitahubiri vizuri. Hujasikia?
Umesikia?
Oh. Nani alishajazwa Roho Mtakatifu kwa kupigwa kibao? Na ukanena kabisa. Kibao unapigwaje? Hebu waje wawili watuonyeshe hapa. Unapigwaje? Njoo, wewe fika hapo ndio sasa nitakufungua hapo hapo. Au usiniwashe mimi. Njoo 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 njoo. Jamani, hivi jamani, mbona tumefanya makorokodio? Si ashukuriwe Yesu sasa, mtukuzeni Yesu mnayejua. Yesu amekuja kutuziba makofi hapa.
Bwana.
Utabaki na alama za vidole kwenye kasi. Asa ilikuwa anajazwaje Roho Mtakatifu?
Anakuja yule mtu amevaa kofia kama mbili tatu, alafu anafanya hivi, anakunyanyua, anakushika hivi, anapokea Roho Mtakatifu.
Alafu vipi ukishadaswa kibao?
Kisha anasema hamna kitu. Unasikia tu maumivu kidogo, lakini hamna kitu.
Unadondoka au
Si dodo.
kabisa? Na wewe ni vipi? Hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo kama ila tumejazwa tukiwa watoto wadogo. Kwa hiyo unanyanyuliwa ukiwa mtoto hivi unawekwa kibao ndio kujazwa Roho Mtakatifu.
Kofi. Jamani, Yesu anasema watoto wadogo msiwaguse. Tulia kwanza. Mnapiga mpaka watoto wadogo. Sasa huyo mtoto atapokea roho ya kuchukia Mungu kabisa. Ndio na kung'utwa madhabahuni. Hata okoka. Hebu kakae nani? Wengine wako wapi? Kwa hiyo
Hata mimi nilipigwa hiyo kibao na kofi nikiwa na miaka 7 tu, wala sio nyingi.
ulipigwaje? Miaka 7.
Kwa sababu tulianza kipaimara, hicho ndio inaitwa ni kipaimara.
Kipaimara ya makofi.
Anakwambia pokea Roho Mtakatifu akiwa amevaa kofia ile ya hivi.
Sasa na wewe vipi?
Nilipigwa nikiwa kama umri wa miaka 10.
Ulipigwaje? Hebu lakini hebu testiane kidogo hapo kinapigwaje? Tuonyeshe, tunahitaji kuona. Sio sana, kidogo tu kile cha acting. Alafu sema, utasema pokea, Haujamgusa.
Pokea Roho Mtakatifu.
Na wewe hebu mpige.
Pokea Roho Mtakatifu.
Soma Biblia, ilikuja upepo watu hawajadundwa.
Amen.
Hamna Roho Mtakatifu hapo, ni pepo punda. Sasa hiyo imeshatoka.
Bado.
Lazima tuanze deliverance ya kutoa hiyo kitu.
Amen.
Na mwingine sio kupigwa, wewe unawekewa maji ya kikombe kwa jina la Baba, unamsingizia Roho Mtakatifu eti ametumwa na Yesu asimamie vikombe. Haiko kwenye Biblia. Hamna kitu. Sadaka zote, maombi yote, miaka yote is nothing. Taambiwa sikujui. Mungu atamuuliza Roho Mtakatifu, you know, atasema I don't know you. Sikujui wewe. Haya, yuko wapi sasa ambaye alikuja akajazwa Roho Mtakatifu? Njoo, njoo, sema sasa sasa sasa. Njoo, njoo, njoo. Iko hiyo kitu. Robo tatu hapo wamefanywa hivyo. Uongo. Acheni roho. Nyoosha mkono tafadhali. Hii ni idadi kubwa. Hata mimi nisema asante sana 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 sana. Nyoosha mkono. Hebu tazama, ni dunia nzima hii ingeenda jehanamu. Umewekewa roho mwingine, shida itakayoondoke. Sema ninamtukuza Yesu.
Namtukuza Yesu.
Ukafanyaje?
Nikaambiwa nitubu. Nikawa namfuata pasta anavyoongea.
Alikuwa anasemaje?
Alikuwa na
Nyosha mikono yako juu. Wewe utasema tu, nataka itatoka hapa hapa.
nikaambiwa ninyooshe.
Nyosha mikono tu juu, usiogope.
Niliambiwa kabla sijaanza kusali pale. Nilivyoenda siku ya kwanza nikaambiwa, nimekaa tunaabudu. Nikanyosha mikono nikaanza kuabudu. Baada ya muda na hali ilinitokea, nikaanza kuongea maneno yasiyoeleweka.
Hapo pastor alikwambia useme nini? Na bado yapo nataka yatoke.
So
Iko mbegu nataka itoke sasa hivi.
nilianza kunena riko rimando tikirimata kabarakuria, nikaanza kunena nikanena nikanena, mwisho nikaanguka.
Ehe. Ehe. Na mimi kwa jina la Yesu, Yosha, ninaing'oa
Toka ndani yake katika jina la Yesu.
utapokea super.
Amen.
Na wewe ukasemaje?
Na mimi nilipokea kwa njia ya redio. Niliambiwa unatakiwa umpokee Roho, unataka kumpokea Roho Mtakatifu? Nikasema ndio.
Kumbe mpaka kwa redio, ukasemaje?
Nikashikilia redio nikaanza kuambiwa niseme asante Yesu, asante Yesu. Nikaanza kusema asante Yesu, asante Yesu, asante, nikaanza kuchanganya maneno.
Toka!
Potea ndani yake katika jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante. Baadaye yale maneno yakachanganyikana changanyikana, nikajiona nimempokea Roho.
Haleluya. Biblia inasema ilikuja kama upepo. Wewe unalikumbukia redio? Utapokea roho ya ule mchungaji na wanapewa ili kuharibu wana wa Mungu wasiende mbinguni. Shetani na yeye ametenda, kuna roho mchafu lakini ana mbinu zake. Utapataje pataje? Nimewafundisha kama majira. Saa 1 ndio inaitwa saa 7. Saa 8 inaitwa saa 2. Uongo.
Kweli.
Unasema umeokoka wewe kila saa. What time is it? Ni saa 2 asubuhi unasema it is 8 o'clock. Ni muongo tu, unasema uongo kila saa.
Kweli.
Na hiyo roho ya uongo itoke mpaka kwenye vinywa.
Toka katika jina la Yesu.
Alafu kinywa hicho unakuja, Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, mimi si muongo. Majira yenyewe unasema ni uongo. Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua, hata pale ambapo nilipokea Roho Mtakatifu kwa njia ya kupigwa makofi.
Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua, hata pale ambapo nilipokea Roho Mtakatifu kwa njia ya kupigwa makofi, nilipopokea huyo Roho ambaye sio Roho wako, kwa njia ya maelekezo ya wanadamu, kusema asante, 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 akaingia Roho mwingine, maisha yangu yakaharibika.
Nilipopokea huyo Roho ambaye sio roho wako, kwa njia ya maelekezo ya wanadamu kusema asante, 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 akaingia roho mwingine, maisha yangu yakaharibika. Nimejua ukweli, naomba Roho Mtakatifu ujae ndani yangu, ukaniwezeshe kusimama imara na baraka zangu na maisha yangu katika jina la Yesu.
Nimejua ukweli, naomba Roho Mtakatifu ujae ndani yangu, ukaniwezeshe kusimama imara na baraka zangu na maisha yangu katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, rejesha na macho yangu, rejesha karama yangu, kila kitu nilipofungwa kupitia madhabahu hizo, kwa majina yake, mahali popote, Roho Mtakatifu, hakikisha jina langu liwepo kwenye kitabu cha Bwana Yesu mbinguni, sasa na hata milele, ukiniongoza na kuniombea, na mimi niweze kusikiliza.
Roho Mtakatifu, rejesha na macho yangu, rejesha karama yangu, kila kitu kilipofungwa kupitia madhabahu kwa majina yake, mahali popote, Roho Mtakatifu, hakikisha jina langu lipo kwenye kitabu cha Bwana Yesu mbinguni, sasa na hata milele, ukiniongoza na kuniombea, na mimi niweze kusikiliza.
Nipe unyenyekevu na utiifu, nisiende njia panda tena, niende njia yako siku zote za maisha yangu, katika ulimwengu wa roho na kimwili.
Nipe unyenyekevu na utiifu, nisiende njia panda tena, niende njia yako siku zote za maisha yangu, katika ulimwengu wa roho na kimwili.
Nilifikiri kwamba nitakwenda mbinguni, kumbe nina kiongozi wa giza.
Nilifikiri kwamba nitakwenda mbinguni, kumbe nina kiongozi wa giza, simtaki, na mimi sio namba 50, mimi sio namba 50, mimi sio siku 50, mimi ni wa Roho Mtakatifu, mimi nimeokoka.
Simtaki, na mimi sio namba 50. Mimi sio namba 50. Mimi sio siku 50. Mimi ni wa Roho Mtakatifu. Mimi nimeokoka. Bwana Yesu, asante kwa kweli yako.
Bwana Yesu, asante kwa kweli yako, uzidi kuniweka siku zote za maisha yangu, na jina langu liwekwe kwenye kitabu chako cha uzima wa milele.
Uzidi kuniweka huru siku zote za maisha yangu, na jina langu liwekwe kwenye kitabu chako cha uzima wa milele.